Hello, hello, shalom. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Ningependa kuongea kuhusu upendo wa kweli ama true love. Na tukiangalia kitabu cha Yohana 3:16, Biblia huwa inaongea kuhusu vile Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili yule atakayemwaminia asipotee bali akuwe na uzima na ni uzima wa milele. Ninakumbuka rafiki yangu moja alikuwa ananielezea vile alikuwa na mrembo, kaniambia ninampenda sana. Alikuwa ananiambia macho yake inakaa sawa, ananiambia ati inafanana na mtu fulani amecholewa kwa noti mahali kwa nchi ingine. So alikuwa ananiambia ati huyo anafanana na ule ako kwa noti. So ananielezea vile mrembo wake ako sawa, macho yake, lakini akaniambia ati siku moja akipata ajali na jicho moja ling'olewe ati nitaachana na yeye. So kuna aina tatu za upendo. Kuna upendo inaitwa agape, ni true love, ile upendo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao. Na kuna upendo ingine inaitwa eros, ni upendo mtu anaweza kupenda mtu akiangalia mwili vile anakaa smart, kama ni mrefu, mfupi, mnono, mkonda, ina depend na wewe kile unachoangalia. Makalio na nini, vitu mingi mtu anaweza chagua. So hiyo ni upendo ingine, na kuna ingine inaitwa phileos, pia ni upendo ya mali. Mtu anaweza kusema huyo mzee hata kama ni mzee. By the way, kuna wengine nimesikia ni kama wanasema, nilikuwa naongea na mtu ako ameolewa, tujaribu kuongea na yeye akaniambia ati unajua hapa tuko kibarua. So kuna yule anaweza olewa kama ako kibarua, hata yule anaweza oa kama anafanya kibarua. So upendo wa ukweli ni kuwa kwanza wewe uko na maono, na yule mtu unataka kumuleta akusaidie, ni vizuri kwanza umuelezee maoni uko nayo, ndio ujue kwanza kama huyo mtu ataweza kuelewana na wewe na akaweze kusimama na maoni yako. So kitu muhimu ni kwanza uwe na maoni. Kama huna maoni, sasa mtu anaja kusaidia nini? Na Biblia inasema vizuri, watu wawili hawawezi kutembea safari moja kama hawajakubaliana. So take time to know him or her. Usipojua huyo, wewe utakaa kuomboleza miaka yako yote. Na nikaweza kusema anayefuga maiti hakosi machozi. Ni vizuri ujue huyu ako na maoni gani, na ukishajua maoni yake uweze kusapoti maoni ya mtu, sio kutembea, sio kuenjoy tu ati hiyo kiwi uko nayo itaisha tu, lakini ndoa ni zaidi ya hiyo kiwi uko nayo. Ni vizuri ukuwe na uhakika upendo yako ni upendo unayetoka ndani, sio kwa vitu. Mungu awabariki sana. Amina.